Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's.
Hello and welcome to yet another episode of Nyambane's Kitchen. My name is Faraji Kevin. Now, I know all of you are wondering, hey, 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 who is this? Sit back, relax. So, Faraji Kevin happens to be the guy who was serving as the director of Nyambane's Kitchen for the past 25 episodes. That's a whole full season, actually. And so we are calling this episode, or this season, no, rather, this episode, we are calling it The Chefs. What do I mean by the chefs? The chefs is the people who have been working behind the scenes to bring you the past 25 episodes of Nyambane's Kitchen. That is a whole full season. I mean, talk about the editors, the cameraman, the hospitality girl. I mean, everyone behind the scenes who have been working so hard to make sure that you guys are entertained every Saturday and Sunday from 7:30 to 9 p.m. So today, I'm looking for some two chefs ambao wanatoka hii area ya Ngong. Ngong is in Kajiado County. All right, so these two guys have been working so hard to make sure that they bring you Nyambane's Kitchen every weekend. So let's set out and let's find out who are these two other chefs who have been working hard to bring you the show. Once again, wadau, as we said before, this is a chef's edition. The chef's edition is where we highlight the guys who are behind the cameras just to make sure that Nyambane's Kitchen inakuja kwako every Saturday and Sunday. Yani seamlessly, they worked tirelessly to make sure a whole season. By the way, sisi tulikuwa tumesema, wanasemanga season moja ni nawaga ni 13 episodes.
Yes.
Lakini yetu ilikuwa season moja ni 26 episodes.
Yeah, hiyo si tumewapea bakshish.
We are tumepatia bakshishi. We are just cool like that.
Eh.
Ndio hiyo sasa.
Yeah. And so today, by the way, you guys need to know one thing, that mchungaji and mtumishi, apart from kukua on set, these two people worked so hard behind the scenes. Actually, they were the resident comedians on the show, and they worked so tirelessly kufanya kazi zingine ambazo kusaidia program. So walikuwa the resident comedians, number one. Number two, walikuwa also watu wa transport. Walikuwa watu wa kupeleka watu nyumbani. Karibu bana kwenye show.
Asante,
Asante sana.
Hii episode ni ya the chefs.
tunashukuru sana.
Eh.
The chefs, wapiki.
Wapiki wale walikuwa nyuma ya kamera.
Na wale walikuwa wanaleta vitu za kupikwa.
Na
Unajua ukisema wapiki, you will have to go look for those people who cooked. Like akina Guardian Angel.
tuanzie hapo pia, by the way. Tuanzie hapo.
Mm.
Every episode ni nyinyi ndio mlikuwa mnaleta food.
Yes.
How ilikuwaje hiyo story ya kwenda kutafuta chakula?
Yes. Ah.
Ilikuwa noma, eh. Ni ile tu unajua ni passion na job. So it was tricky because ukienda kwa soko unasikia, ni ya mtumishi tuachie samaki, mtumishi. Oh. Unajua tena Wakenya wakiona kamera ni hivyo.
Mm.
Bas.
Nyinyi mnataka kututumia. So it was tricky but tulimanage.
Yeah.
We managed, but it was a good experience. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo opportunity.
Manze, mchungaji, kuna kitu watu wajui that kwenye Nyambane's Kitchen actually tulikuwa na timetable ya chakula.
Yes, kwa Nyambane's Kitchen kulikuwa na timetable ya chakula na saa zingine maybe tungeenda sokoni tununue hiyo chakula and then bahati mbaya ama nzuri mtu mwenye amekuja, artist mwenye amekuja ama guest amekuja kwa kitchen kupika, anasema sijui kupika hiyo chakula. So lazima tungecheza vile tunacheza apate kitu ya kupika. Msee anasema mimi sijui kupika. Kama kuna wakati tulikuwa tulete Jose Gatutura. So Jose Gatutura akaniambia mimi sijui kupika.
Aya.
Nikamuuliza hata kuchemsha maji akasema sijui kupika, I'm still learning.
Wow, wow.
So ndio tukasema basi Jose Gatutura tutaendelea kumtafutia mtu mwenye atamfundisha kupika, akishajua atakuja kwa show.
Kuna wakati fulani because they were the ones charged, walikuwa na responsibility ya kudecide kile ambao watu walikuwa wanapika kwa set, na sitasema kwa nini walipewa hiyo cheo, manake sisi wote tunajua kwa nini ilikuwa ni lazima ikuwe hao ndio wapewe cheo ya kuamua watu wanakula nini kwa program.
Yes. Na sisi bado ndio tulikuwa food tester.
Ai.
Pia ni mahali tunatoka.
Wacha niwaambie kama kuna watu wameenjoy kwa hii program, ilikuwa ni ya watu wawili.
Ni sisi. Ni sisi. Unajua mjomba ameoa, mjomba unajua ni, unajua Nyambane ni ndugu ya ndugu ya mama ya mama yetu.
Ha?
So lazima tu ange
Eh?
Cousin ya mama yetu
Ngoja.
cousin, unaona sasa cousin ya mama yetu ni brother ya sister yake.
ni brother ya sister yake.
Hujapata?
Okay, viewers, tuandikieni hapo hivyo cousin ya brother ya sister yake ni nani kwetu. Hao wako related aje na sisi. So now, you guys first of all ndio mlikuwa mna decide nani watu wanakula nini.
Yes.
Nyinyi ndio mlikuwa food testers, official food testers kwa kipindi. Alafu sasa kulikuwa na kazi nyingine ambayo mlikuwa mnafanya. Hiyo story ya chakula bado tutarudi tu hapo.
Ndio.
You people, bado nyinyi ndio mlikuwa mna decide, like you are the ones who are like bringing in the guest celebrities.
Yes. Yes.
Tujue from the viewers.
Yes.
Mlikuwa mnatumia criteria kuwachagua ama mlikuwa mnaamka tu mnasema Guardian Angel, mnaamka mnasema Consumator? Like was there like well, a criteria vile mlikuwa mnawachoose?
Yeah, ilikuwa ni ile lazima tungeangalia nani ana match na nani. Kama huyu ni powerful kwa kuimba, tunamtafutia comedian anaweza match na yeye wa collaborate kwa kitchen. Then tulikuwa tunaangalia pia strength ya kila mtu kulingana na vile. Kwanza tulikuwa tunataka wale wajui kupika. Hao ndio wana make hiyo show.
Kama Jasper Murume.
Kama Jasper. By the way, hatukuwa na shida Jasper, it was not that serious, ilikuwa tu kupika.
By the way.
Kwanza nakumbuka pahali kuna mahali fulani Jasper wakati alipika ugali, bahati mbaya ama nzuri akapika ugali kidogo. So tulikasirika ikakuwa ni kama ni ukweli kabisa, na Jasper pia
Akakula moto.
My goodness.
akakula moto.
Ay, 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 ay. Unajua what was so funny na actually hiyo siku mlichukulia personal mpaka tukaanza kuulizana pale tukiwa pale kwa gallery, tunaulizana, hawa watu wamekasirikia ukweli.
Ilikuwa ukweli.
Hawa watu wamekasirikia ukweli.
Kwa sababu kitoweo haipelekani na kisukumio.
Afadhali mboga ikuwe kidogo.
Kitoweo ikuwe mingi.
Yeah.
Unajua? Kwa sababu ukiona ratio, unasikia ratio ya wanawake ni wengi kushinda wanaume.
So
So lazima kitu ikuwe kaa hiyo. Ina balance. Ndio
Sasa kitu ambacho tumerealize hapo ni kwa mchungaji na mtumishi kitoweo ndio ugali.
Kitoweo ndio ugali.
Ndio hiyo.
Alafu kisukumio ndio mboga.
Sukumio ndio mboga.
Ndio mboga.
So always lazima kitoweo ikue kwa wingi.
Kwa maisha yenu nyinyi itangulie mbele.
Itangulie. Unajua ukienda Uluhya kwa in Luhya land, unakaribishwangwa kwanza na githeri na strungi.
Oh.
Hujakula, hiyo ni kama karibu.
Oh. Karibu nyumbani.
So ukikakaa kidogo kidogo unaanza kusikia kuku inakimbizwa.
Ehe.
Kuku inakimbizwa, unasikia mahindi inatengenezwa inaenda kisiagi. Alafu Kakamega walikuwa wanakupikia ugali.
Ehe.
Si ka ugali hii ya nini hapa ya pakiti.
Yeah.
Unapikiwa ugali mzuri. So uliona zile vitu wale walifanya pale.
Manze.
Hizo hata mimi kama chairman wa Mulembe Nation niliona tu sitawachomea.
Muliona.
Lakini ningepeleka hiyo kwa chama ingeleta shida. Ingeleta shida.
Na ni kama mlikuwa mwaona mbali.
Sana, tuliwaonea mbali.
Tulikuwa tumewaona mbali na tukajipanga.
Mlikuwa mwaonea 18.
Kwa sababu unajua lazima ujipange kwa hii maisha tu lazima upange.
Honestly, one day I will tell you one viewers, honestly, on that day I was there, nilikuwa already naona shida, najiambia vile kina mchungaji na kuingia pale, I think walikuwa wamepika, was it chips ama ilikuwa ni nini? I think walipika sijui ni chips ama ni viazi.
Walikuwa
Sijui ni mashed potatoes ama sijui
wamepika
Mashed potatoes na ilikuwa nini?
something.
Evelyn alipika nguruwe kweli?
Evelyn alipika pika nini? Kuku. No, hakupika kuku. Ilikuwa tu kitu ya
Kulikuwa na kuku na kitu tu sijui, either something but kitu funny funny kwa chips ama viazi, yeah.
Funny funny chips, ilikuwa chips.
Now mimi hapo nilikuwa nimekaa najiambia sasa hii show leo hapa kuna moto. Kwa sababu wao jamaa wakiingia hapa online leo hapa hao watakasirika.
Kuna mtu ataumia.
Watu wataumia. Kidogo kidogo wakati wameingia naona oh, hawana hasira, hawana shida na mtu,
Basi.
Tumetulia.
wamerelax, nashindwa jamani nini?
Ndio hiyo sasa.
Wacha nikasikia the big unveiling.
Yes.
Ugali ilitoka sijui wapi.
The moment.
My God.
Mwanaume ni kujipanga.
Hiyo siku nilimaliza. Hiyo siku ndo nilimaliza clean clean clean. Niulize tangu vile mkikuja mkianza hii show, because actually even me as a director nikikuja kwa hii show niliwapata. Nyinyi mlikuwa wale watu mlichonga hii kitu kwa kichwa na senior Walter Mong'are.
Yes.
Ukianza hii show, nini ilikuwa ina run through your mind, you guys? Like nini mlikuwa mna expect?
Hapana, naweza sema unajua it's good to take new challenges every day. Tumezoea tu set iko na audience, sisi hao tunatoka backstage, pap watu wacheke.
Dakika zako 10, 15 unatoka.
Ehe.
But now tukaambia senior, I think kulikuwa na juu unajua COVID ndio ilikuwa imeshika ikianza ma restriction, hakuna kutembea nini wasanii.
Manze.
So ikaanza ilikuwa tunairun kwa page za majuu cause watu wa majuu ndio walikuwa wamerequest. Si tuperform.
Oh.
But sasa tukasema what if akasema na hii senior akatuambia na hii kitchen mnaweza fanyia nini? Akasema why don't we cook kazi ya chakula na wapike?
Wow.
So ika build up hapo hivyo tu watu tu. Sasa pia nyinyi vile mlikame in tukaanza kuchip in ideas how the show ika grow.
Wow.
Na ikakuwa different setting ya show unlike zile set tumezoea kwa ploti, tumezoea audience, na ikakuwa ni experience poa sana.
Yeah.
Wow.
Because tulilearn vitu tofauti also. Yes.
Maybe tu kuongezea pia tunangependa kushukuru anko.
Imanze.
Unajua alikuja ile wakati tulikuwa
Unexpected.
Kalikuwa kamenuka.
yeah, unexpected kabisa, tulikuwa ndio tumefukuzwa, ndio tulikuwa tumechukua tu barua kutoka Royal Media.
Kalikuwa kamenuka. Aya.
Hatuna mbele wala nyuma. So tuko tu hapo, ndio anko akasema kuna kitu inachemka. Tulia tu. So tungependa pia kumshukuru sana anko Nyambane, tunashukuru sana for the platform, na Mungu tu akubariki na familia yako.
Wow. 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 Wow.
Na bado unajua wazungu wanasemanga the sky is the limit.
Manze. Wewe kwanza vile sasa unaniambia like mlikuwa mmepata tu barua kutoka Royal Media and then hii ikatokea.
Yes.
Wewe ulifeel aje wewe kwanza wewe personally?
Mi hapo nilifeel tu huyo ni Mungu juu hakuna kitu. Unajua umepoteza tu job, si kupoteza. Si unajua ile wave ilikuja.
Hey, by the yeah, there was
Ikasemekana kwamba barua yako na ya mtumishi iko pale. So hata tukirudi ndio tukiwa tunarudi home nilikuwa naambia Gili, sasa hapa inakuwaje? But tulikuwa tuna encourageana tukiambiana ya kwamba God knows. The Bible says that when this door closed, another one open. Na kama hii mlango haitafunga, then don't expect the other door to open. So hivyo ndio Mungu tu alikuja through Uncle Nyambane.
Wow. You yeah.
Na pia maybe hapo unajua God is always in the storm. Ni vile tunaonanga storm tunasema Mungu ako ndani.
Yeah. Yeah.
Unaona kama kwa Bible Peter aliambiwa na Yesu kuja akiwa juu ya maji. Peter badala aangalie mwenye amemuita, yeye anaangalia maji. Anasahau mwenye amemuita.
Hey, kali man. Kali man.
Ni superpower, ni supernatural.
Ehe.
Ndio akaambia ni mimi ninakuita, wacha kusua.
Wacha kuangalia maji, mimi ndo nimekuita.
Wachana na storm. I'm the one in this storm. So si binadamu si uangalia aya ya. Unajua sometimes you have what it takes to make it, but unatarajia enye hauna ikutengeneza.
Eh.
Unapata hii simu inaweza kujenga, but wewe unataka iPhone, unataka na uko na already God ashakupatia kitu at hand, tumia. Kama Moses aliuliza what do you have?
Yeah.
Anashangaa sasa hii kijiti. And na hiyo kijiti ndio ilikuwa equalizer.
Manze.
Unajua?
Wow.
So sometimes binadamu tunakuwaga na expectations zenye hata hatujui kama tutafikia.
Yeah.
Ile hali tuko na what it takes kwa mikono yetu ama within our surroundings to make life yetu.
Yeah. Yeah. Well, as in, man, deep, deep. Hiyo ni kali. Manze, tafadhali angalia aliyekuita, wachana na upepo.
Wachana.
Wacha upepo ipite. Wewe angalia yule ambaye amekuita. So I mean, mtumishi na mchungaji, you guys ni jina kubwa.
Asante.
As in, personally, there's a time I got a chance. We always had these market shootings. Hii time tulikuwa tunaenda kwa market, tunanunua vitu nini nini nini. So there's this one day niliamua acha mimi ndo sasa niwapeleke. Unafanya shooting. My goodness, nilicheka almost all through the whole nini, nikicheka nikicheka. No one thing but niliget kutoka kwa watu ni yo, majamaa wanawapenda. As in watu wali, as in ilikuwa yani kwangu ilikuwa shida na shida hivi nashindwa, oh, mchungaji, mtumishi, najiambia, ai kutembea na watu ni shida. Ai kutembea na watu ni shida. Mkakuja mkaingia Nyambane's Kitchen. Nyi mna feel as in kama wasanii wenye mmetajika, mmekuwa kwa industry for quite a while, yani mmekita mizizi man.
Asante.
Mlifeelaje like kurelate na audience ya hii audience mpya ya Nyambane's Kitchen?
One mi kwangu nasema ilikuwa experience poa juu kuperformia, hatujai performia online audience. Ni tunafanyanga tu clips, tunaweka, tunakuja tunasoma comments, shares, likes, zile matusi pia tumepashwa. So this was a live interaction at that moment.
Yeah.
So tulikuwa tunapata response, anakuambia tu live, hey, leo mmeangusha, leo mmeweza. At least it was an experience performing in an invisible audience, but you could feel their reaction. Na pia sisi tulifeel, kumbe tunaweza show kivingine. Tulikuwa tumezoea shangwe na nderemo, DJ ndio Watu nduru, unaona, unajua una feel reaction hapo hapo, vitu yako imehappen, spontaneity.
Mhm. Kumechochwa. Oh, yeah, hii spontaneity yani, yeah.
Lakini hii ilikuwa unaifeel through the comments.
Yeah.
So it was a new experience pia kwa maisha yetu.
Wow.
Na pia time yenye ilikam pia it was a different time, but the best thing ni watu walikuwa home wana watch. So hawakuwa na mahali pa kuenda kwingine kama ile ati utawaita kwa venue.
Mhm.
So venue ilikuwa ni online na Nyambane's Kitchen kama platform.
Yeah. Awesome. Awesome.
Maybe kidogo tu kuongezea, kuna comment moja sana ilinijenga, ndio huwa inanikeep hata nikiamka nasema I will still walk, hata nita crawl, hata nikifanya nitakuwa na move.
Yeah. Crawl.
Mhm.
There is a guy alitext akasema kwa Nyambane's Kitchen, akasema ya kwamba those two Luhyas, they are not funny, that's why the show haina views.
Wow.
Sasa nikasema oh, but unajua
Maisha ikuangi
ndio ubarikiwe unahitaji, kuna mtu aliimba ndio
haters.
Haters.
ubariki, sijui ndio ufanye nini, ana sijui nini.
No, ni ringtone.
Ehe.
Zoea kupigwa mawe, zoea kupigwa mawe.
Yes.
Wewe ni mti wenye matunda, zoea.
Ba. So I think we are doing something.
Yeah.
Ndio mti, yes.
And the best thing ilikuwa ana watch.
Ana watch.
So alikuwa viewer by the way.
Alikuwa vile alichangia.
Alikuwa viewer.
Ametuongezeka viewer hapo kamoja.
So kama huna matunda na we si mti, wenye huna matunda hutarushiwa mawe.
Noma.
Kama we ni mti tu unakaanga tu hapo, hakuna mtu atai kurushia mawe. But ukiona msee anakurushia mawe, my friend, encourage yourself, you are doing something.
Na usiposemwa jua awe.
Wewe ulikufa.
Hakuna.
Nani anaongeleleanga watu walikufa?
By the way, walienda.
Sasa mbona mtu aendangi hapo anasema oh nani, because they are normal.
Yeah.
Past
Yes.
So, of all these guests wenye walikuwa walikam guest celebrities through the show, kwenu ni gani show moja yani ilikuwa yani highest moment yani yenyewe mnaikumbukaga mnasemanga wa yenyewe hii show hii siku nayo mlienda tu home mkicheka mkisema huyu huyu alituua? Yeah.
One ilikuwa hiyo ya Guardian Angel because ilikuwa expectation zilisupersede mafikira yetu. Unajua kuna wasanii ukiwaita kwa set, wasanii ni wasanii, celebrity ni celebrity, na tuna react tofauti kwa watu. So we expected something different, but at least show yake it was lively. Aliperform poa sana than vile mimi nimemzoea kwa stage. Na ingine ni kwenda hiyo soko, una interact na talent unexpected. Unaenda kwa soko unapata madhi anakuambia mchungaji, hata mimi anaimba.
Ehe. Bas.
Mchungaji, mimi naweza, at least mtu unapata talent tofauti ile mzae hakuwa anajua anaweza fanya. You know, getting a new talent, at least umegrow pia wewe, umepatia talent fulani platform.
Yes.
So it was so amazing. Hiyo part ya market.
Wow. Well, mchungaji, ilikuwa gani like was it the same? Hiyo episode ya Natalie Wambui na Guardian.
No, mine was yenye tulifanya show paka nikaifeel kabisa ni ile siku yenye tulikuwa na I think na Evelyn na Pas na Mankush.
And I know why.
Mankush as in, tulikuja hiyo stage, Evelyn akashindwa kuperform. Alikuwa ni kama anataka kulala chini, ameshindwa kutoa words. So ni sisi tulikuwa tunaimba. Ni sisi tulikuwa tunafanya hiyo performance yake, but we bless God.
Ah.
Hiyo ndio ilinifurahisha. Alafu kuna ingine juzi tulifanya ya Anastasia.
Mkabwa.
Ah, ilikuwa nzuri.
Mama anapiga injili kuruka.
Ay, ay, ay. Ilikuwa nzuri sana.
Ati amkuwa funny.
Yeah.
Ile moment yenye mlienda home hiyo siku mkasikia yenyewe leo they like using a word kupanda mlima. Leo tumepanda mlima yani ilikuwa siku gani? Ilikuwa episode gani?
I think ni episode ya 25th, tukiwa mashinani, ni ile na pia ya wakati kuna hii tulienda juzi mashinani, then we are shooting, then the camera jamaa ametoka huko kwa kibanda amekuja, we shukeni hapo, kazi yenu inaendelea na yangu imesimama. Na ila hali operate by the alikuwa amefunga, but but alitaka tujibizane na, but sasa since tumeinteract na watu wengi na tunawajua kwa humble, we just apologize.
Aya.
And then I think alisikia vibaya juu ule madhe next alikuwa amefungua na tulibuy vitu mob sana. So sometimes hizo moments, okay, tuta assume tu tufanye kazi yetu, but zina ku morale yako.
Oh.
Unajua kuna watu hawaelewi, but is one out of 10.
Yeah.
Wengine wanapaka, wengine wanasimama. So wale wamesimama wanatu encourage, you feel like at least Wale watu huwezi wakosa, wale wa kukudemoralize.
Eh.
Ni vizuri wakue pia ndio ujue hapa anakupatia experience ya maisha.
Yeah. Yeah.
Na pia kwa show ilikuwa wakati tuli expect JB perform, ikakuwa ule msanii anaitwa Mabangali alikuwa chini yake na kama.
Yeah. Eh. Eh.
Unajua?
Eh. Kuna ile siku tulikuwa na nyinyi kwa field tukicollect news. Ukaenda kununua, jamaa akaenda kuuliza mtu wa miwa maoni yake. Mtu wa miwa karibu ampige.
Tulikuwa na huyo mtu wa miwa alikuwa
Ndio karibu iende shida.
Hebu tuambie nini happen?
anasema ya mbona unani record wewe nini? So ni kama hakuwa ameelewa chenye tunamuuliza. So hiyo ilikuwa kali, nikarudi chini nikamwambia basi nichongee miwa.
Sasa huyu landlord ni nini? Ametuona kwa TV hata hatutarudia.
Sasa, oh, sasa landlord ameanza kupiga.
Lipa mateni nani? Pesa ya maji.
Si ni agent.
Ni agent. Mwambie tu, mwambie ngoje.
Nakupikia, najua umeniona, nakupikia.
Aya, aya. Aya.
Si nilikwambia?
Aya.
Wakituona kwa TV na hii COVID hata
Wanaona basi hiyo ni pesa imeingia hivyo.
pesa imeingia bwana.
Na jamaa hajalipa rent.
Sasa ndio hii makarao. Haya, tuendelee.
Yeah. So jamaa wa miwa, cause ilifika mahali paka nikaona ni kama anakuambia, oi, sasa landlord ameona amekataa kwa ile simu, amemfuata kwa hii simu nyingine.
Ndio huyo sasa ameamua. Mwambie tu.
Mwambie tu, mwambie huko.
Niko kwa interview.
Mwambie huko. Mwambie tu. Amekuona.
Niko kwa interview.
Wow.
Nikas.
One thing about Nyambane's Kitchen is that yani tulikuja kukua pamoja, tulijieleza family to a point ilikuwa ni hadi mkubwa senior mwenyewe. Transport ilikuwa inakosa, anasema gari yake ipeleke watu, yeye anabaki.
Yeah, back.
Na hiyo ilikuwa ni wakati around masaa 7, saa 5 usiku ikielekea saa 6. Anabaki hapa anangoja mpaka kila mtu adropiwe. Ndio yeye sasa kuja achukuliwe apelekwe Nyamba.
It means servant leadership. Servant leadership.
Yes, servant leadership. Yeah.
When a leader is sacrificing for his people, inaonyesha pia wale mko chini mkipata pia you have to be example.
Very true.
Ndio hiyo sasa.
Msikuwe tu juu mmepata sasa mnakanyagia wengine, hapana.
Yeah.
At least kumbuka wengine wale wana, show them the right way. Ndio next akibarikiwa na excess ama enough, anajua wale wako chini yangu ni wa muhimu sana hata kunishinda.
Yeah. Yeah. What's up? Sasa, so in a nutshell, mchungaji, season 1 tume wrap up, tunapanga season 2 sasa.
Yes.
Wewe kwa season 1 ukiangalia, ukilook back, just one word unasema about Nyambane's Kitchen, yani uko part of it, what will that be?
Me. Okay. Kitu moja tu maybe naweza sema kuhusu Nyambane's Kitchen na maybe na wale wenye walikaa chini wakafikiria kufanya kitu kama hiyo ni kwamba imesaidia sana hizi miezi kutoka hiyo wakati Nyambane's Kitchen ilianza. Imesaidia watu wengi sana. Wengi, wengi, wengi. Na Nyambane's Kitchen imekuwa ikiekea wasanii wengi, sio wasanii tu comedians peke yake, au ni artist, wenye wanaimba, wenye wanafanya comedy. Hata kama ufanyi comedy, maybe we ni entrepreneur, umekaribishwa na imekuwa ikiekea watu kama hao chakula kwa meza.
Yes. Yes.
So chenye naweza sema tu maybe ni asante kwa uncle, uendelee na huo huo moyo, na we are promising our audience that the umesema hii ni episode, hii imeisha, no, hii
Hii ni episode 27.
Season.
Oh, hii imeisha.
ni season 1.
Hii ni season 1.
So season 2 tunawa promise mambo mazuri, mambo makubwa, kutakuwa na vitu tu nzuri kabisa.
Season 1 imeisha, ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
Wacha sasa season hii 1 when we, unajua tutakuwa ni kama tunaingia in the promised land.
Yeah. Yeah, but, oh, Canaan.
So ni Moses tu tunangojea in the promised land.
Canaan tunakuja. Canaan tunakuja.
Yes, so tekea mambo makubwa.
Yeah. Yes. Awesome. Yo, mtumishi. Wewe kwako unaonaje bana? What that one word you'll say about season 1, and then what should viewers expect for season 2?
It was a nice experience.
Yeah.
It was a good deal. It was a good thing. Na anyway, tunaongelesha Dina.
Oh, okay, sawa. Ame. Okay. Uh-huh.
It was a good experience actually, meeting new people, new faces kama wewe.
Yeah.
Na tumeinteract, tuna exchange ideas, tunajua talent yetu ndio ina take hii direction. So ni kitu poa. So I expect more. Season 2 it will be big and better.
Yeah. Yeah.
Na wa keep tuned na wa support talent in any way, subscribing, sharing, comments.
Ku tune in, send in ideas, tuambie mimi unaona vile shabiki wa bola, aya hiyo bola angeipiga hivi.
Yeah.
So tuambieni hizo comments.
Bas.
Season 2 tuipige hivi, tutaipiga hivi.
Bas. Wazi. Because show ni yao by the way. Sisi tuko tu hapa tu kufanya mambo yani.
Show ni yao. Sisi ni madereva, hao ndio abiria.
Bas. Now, tukimalizia, apart from Nyambane's Kitchen, where else can guys find you? Because you guys, nyinyi ni ma-active artists. Watu wapate wapi as tuna prepare season 2?
Na unaweza tupata home.
Ehe, hapa tu.
Hapa nyumbani.
Hapa nyumbani, Ongwaru.
Ama online unaweza tupata kwa YouTube Mtumishi. Kuna kipindi tunaita inachezwa Y254 every Wednesday 8, inaitwa Hizi ni Gani. Pia tuna grow talent pale.
Awesome.
Then tuna Instagram Mtumishi, Facebook Mtumishi, Twitter Mtumishi G.
Yeah.
Tusaidiane mahali tunaweza.
Bas.
Mi maybe kwa Facebook ama pia unaweza nipata hapa nyumbani when I'm not working vile busy. Hii ndio kitabu yangu. This is my, wanaisema novel. So I read this novel wakati wote niko na yeye.
Awesome.
So wakati siko nyumbani unaweza nipata kwa Facebook Mchungaji Asante Yesu. Na YouTube pia unaweza nipata kwenye SY Funny Mchungaji pale YouTube na Instagram Mchungaji 3.
Yes.
Na kando na hiyo pia tuko na biashara tunafanya.
Yeah.
Kama mimi ninafanya biashara, ni mwanabiashara, niko na kampuni ya uoshaji ama cleaning services.
Okay.
Tunapea watu, tunafanyia watu usafi.
Wow.
So kama maybe uko pale and you want to support us, don't hesitate. This is the people that you are supposed to support.
Yes.
Support sisi vijana wadogo, sisi si wazee.
Yeah.
Support sisi so that we can, ukinipea ile kazi, mi si mimi naoshanga. Natafuta vijana wengine kama 10, wanaosha, wanawalipa.
Wanakuja wanafanya kazi, unawajenga, bas.
Nikishawalipa wanarudi nyumbani kwa familia zao, wananunua unga, wanajengana.
Wananunua nyama, bas.
Yes. Pia Mtumishi ako na kampuni.
Guys. Yeah.
Ya production inaitwa Mtumishi Production, pia security firm, entertainment company, travel agency.
Yes.
Tunafanyanga vitu mob.
Wow. Hey, awesome. Entrepreneurship on another level, my guy.
Yes.
Hey.
Na pia kabla tumalize, maybe tungependa kushukuru Faraja because pia hiyo Nyambane's Kitchen bila wewe,
Weh.
As a director.
kuna mahali as a director, kuna mahali ulikuwa unakuja unasema tufanye hivi, tufanye hivi, hapa fanya hivi, na unapata imeenda mzuri.
Yeah. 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 Yeah.
So we thank you so much for your input pale Nyambane's Kitchen.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia hawa crew hawa.
Na crew
Manze.
Hawa waoni, hawa.
hawa watu wa kamera, hawa watu wa kamera, akina Warutere, akina John.
Yeah. Actually, we had Warutere already. John, tunaenda kumuona, I think next week.
Na pia
Lakini bado
Yeah.
wale watu wa jikoni, unajua,
Yeah, by the way.
na audience yetu.
na audience.
Yeah. Well, imagine all crew yote. We say that e episode, actually, this episode ni zinaitwa the chefs. The chefs are the crew, the people who are cooking, who are facilitating the cooking of the ideas in the kitchen.
Yes.
Yes.
Ndio hao sasa majamaa. And manze, these guys, as you mmekuja kusikia, they were doing more than just coming on the set kukuja ku food test pale mwisho. Walikuwa wanafanya a lot more than that. The time to hiyo show tuko naiona pale hivyo, the other guys that we used to sit na wao katikati ya wiki tuna decide manze nani anakuja show, tunachora mbili tatu ma script hivi, and it was so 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 awesome. Guys, remember this is the chefs, and leo ni tunaongelea the director's cut as we are focusing on the crew, the guys who made the show possible. That is Nyambane's Kitchen, coming to you every Saturday and Sunday kutoka 7:30 mpaka 9 p.m. pale YouTube and Facebook. So kama huja subscribe, unangoja nini?
Cheza kama wewe.
Kama huja like, unangoja nini? Asanteni sana. Hiyo ndio mwisho ya program ya sahizi. Let us find the next chef.
Oh, it's there.
Ujamaa ako na shida.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Kama kawaida, we are still on the journey of the chef's edition of Nyambane's Kitchen. We call this one the director's cut. I have one guy who has been working tirelessly in Nyambane's Kitchen from episode 1 to episode 26. He's a DOP, he's a cameraman, he's a filmmaker. Huyu jamaa ni wa kutoka Rift Valley. Alikimbia kutoka Rift Valley mbio. Karibu kwenye show, brother. How you doing?
Oh, poa, thanks man.
Salamu za corona.
Ay, mimi niko fiti.
Shida sasa ni uja sanitize.
Ah, sanitizer ya nani uja Hujapata sponsor.
No, hapa lazima.
Ama hujajulikana bado.
Hey, shots fired. Shots fired, a good one. Ati hatujapata sponsor. What? Wey, Nyambane's Kitchen has sponsors, my friend. Hilary, karibu bana. First of all, tell the viewers who are you as in kwa life yako. Let people know you.
Okay. Personally ama generally?
Yeah, generally.
Okay, my name is Hilary Langat, but famously known as Hilary the Filmmaker. I'm a filmmaker, cinematographer, and a creative director.
Yes. And you happen to be part of Nyambane's Kitchen from episode 1 to episode 25? 25.
25 years, sure.
Right. Let me ask you, the first day tuliambiwa tunakuja kufanya Nyambane's Kitchen, what was running through your mind?
Okay, the first day, like I expected cooking, I expected chefs. To my surprise, man, I found two funny gentlemen plus Nyambane. Now, that combination was like, I don't know how to put it. It was madness in the kitchen. Let me say that.
I know, yes.
Yeah.
Yeah.
That's what I can say.
Actually, I think almost all of us, so many of us, tukianza show, we all came thinking it's a cooking show because it was called Nyambane's Kitchen.
Sure.
So our executive producer, Madam Olive Gashara, always kept on yelling at us, "This is not a cooking show.
Nyambane's Kitchen. Yeah.
This is not a cooking show." And we were like, ah.
Faraji, this is not a cooking show. Faraji, Faraji.
And I was like, "Madam, your show is called Nyambane's Kitchen. What are you saying?" "No, it is not a cooking show." And we were like, okay. So by the time we were getting the idea of Nyambane's Kitchen, we were like, wow. So it actually blew our minds off by the other wenyewe.
Sure. I mean, for those guys who sat on the table to think of Nyambane's Kitchen being just an avenue for skilled artists, let's say musicians, comedians, and even normal mwananchi coming on board just to showcase what they can do in the kitchen. The platform have really lifted a lot of people. It have shown us the other sides of these other people that, let's say, be it comedian, they have a life, they know how to cook. There's some who don't know how to cook. Yeah, it just brings them, it just bring any artist or any personality to a common level as mwananchi, yeah.
Of all the comedians wenye walipika chakula, unajua he was a cameraman, so walikuwa pale, walikuwa nangojea ile siku ilikuwa ni gambling. Tuna hope hiyo siku mtu atakuja apike vizuri, at least akipika vizuri tunajua after show tutakula supper.
Tutakula. Kabisa kabisa.
But then so ni nani kwa comedians mwenye chakula yake ilitupisha tu noma kabisa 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 kabisa, if you can remember?
Okay, chakula, okay, mwenye kutupisha noma, I don't know. Unajua nyinyi siku hizi umeanza kutupisha noma, was it the food was bad or you're trying to say the food was on point?
As in, no, the food was kidogo, Not as we expected.
Kidogo. Okay, there's this gentleman, Jasper Murume. Man, aliangusha gangster points. The way he's huge and big, man, he's cooked a ugali ni kaa alikuwa anapikia mtoi.
Manze.
Alafu huku kitoweo ilikuwa imeundwa with this other lady.
And she was called Adis Jojo.
Kitoweo Adis alikuwa ameunda omena ingine.
Eh?
Wa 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 wa, Runda yote.
Runda yote ilikuwa inasema kuna shida huku.
Our set, man. Our set is in Runda. So you can imagine hii aroma ijai happen along these sides. So like everyone around this place was like, damn, those guys are making it. Mazee mse akaangusha na ugali, akaangusha na ugali.
Yani,
Like we had to, like after the show, after director had to cut the show, we had to go back and cook the ugali so that mazee hiyo omena ingeenda tu hivyo hivyo.
And mchungaji and mtumishi being Waluhya,
I mean, it was so disappointing to them.
By the way, unajua we actually thought they were actually mad for real. Like they got mad for real.
Sure. It was they were in a point of getting a heart attack. Kwanza mchungaji. Yeah, man. Those guys was like, boom. Unaangalia tu unashangaa, we.
Eh? What are these?
Wa, yeah.
We had musicians kwa show. Ule msanii mwenye manzee weka cameraman alikupatia tu, unajua ka cameraman kuna wewe unachukua ma shots pale hivyo nini nini. Ule musician mwenye yenyewe unaona huyu jamaa nilipatia shots. Performance yake ilibamba. Ilikuwa nani?
Okay, of recently, okay, I will say Guardian Angel.
Okay.
Guardian Angel mazee gave it all. Alafu is camera friendly.
And then the performance, you feel it. Unajua about what you do, it's almost creativity. Once you do it well, you attract me. It's a chemistry. Like hata ka cameraman, you're feeling what you're doing. So that guy gave it the best, and then it went flawlessly. Like that was the best performance we've personally. Maybe, I mean, depends with who you are. I felt that Guardian Angel gave it all, and that his show went perfectly well.
Of all the comedians, ule comedian mwenye kwanza wewe you Hillary was caught so many times, so many times having laughed, akawacha kamera iko pale, Hillary ameanguka ako huko chini.
Mazee, mazee.
Comedian gani huyo unakumbukaga huyu jamaa alikupeleka tu, yani alikuchekesha ukaisha?
Sergeant Nyakundi is my guy. Sergeant Nyakundi is my guy. Ushaona ule msana perform like he's the last thing he's going to do in this world, eh?
Wow.
Sergeant Nyakundi killed the show. He killed the show. Si mazee si kupata namba yake, but that guy, if I ever have any other gig ama like you need to refer someone, that is my go-to guy. I mean, that guy.
Alifunga kufunga.
Like Nkali, he's been rehearsing for 10 years for that show.
Wow.
He gave it the best. Like for whoever was going to look at those shows in YouTube or Facebook, man, that's the show to watch.
Oh, by the way, as we actually talk, immediately Immediately after this episode, kimbia pale YouTube and Facebook, check Nyambane's Kitchen, preview the episodes, then at least utaelewa nini tunaongelelea, right?
That's the show to look forward to. At Nyambane's Kitchen. All across all the social media handles. But if you want to watch them, go to YouTube and Facebook at Nyambane's Kitchen.
So kulikuwanga na tough, tough days.
Yes.
No, I mean that tulikuwa tunapiga live show. Tulikuwa tunapiga live show. Kulikuwa na tough days. Wewe siku gani nye manze hiyo siku ulienda huko ukijiambia leo man, today was just not a good day kwa show?
Okay, I mean, let me just say this, that we built Nyambane's Kitchen from scratch. We've grown with the baby steps. And then step by step. So like the first like 3 shows tuliziangusha. Basically unakuja prepared. We do the test in the office. Tunatumia links, Olive, Maureen, Nyambane himself, I mean now Walter Mong'are. The show is perfectly well in our offices. Like, I mean the camera, the sync and the sound. Mazee mnakam set. I don't know what normally what used to happen. Eh? Tuko set, Faraji mwete sync. Like we had like 4 cameras. Kila mtu ako na lapel kamera yake. Tumemix kwa ofisi. Hey, tunawasendia audio and video and then sync. Coming to the set, man.
Something things
I don't know what normally what used to happen. Eh? Sasa unajua you are the camera but you kulia maze frustration huko hivi. Maze it's out of sync, the video is out of sync, we can't hear the sound. That those things were quite demoralizing because like Walter could read the comments. Of course we had loyal viewers. Yeah, Sure.
Fans, yes.
They were looking forward for a good show. I mean, for the first 3 episodes, man, it was a process. It was a process of growth, of which we had not mastered it, what we needed to have in the show to make it right. Those were the days that I felt like, man, Our viewers didn't deserve this.
Imekuwa noma. Yeah. Wow, but again, and we're actually glad that walikuwa, they always used to talk to us, tell us, manze, hapo mnachoma, mnachoma.
Yeah, sure.
And then we improve, and then it became better actually.
Yeah, sure. Yeah. At the moment we are, I mean, we're proud of the show. The way from where we've come from to till now. I mean, the show is on another level. The show is the talk of town. Like people from that, you can imagine, like our audience are not just Kenyans or I mean, we are watched globally. Yeah. So you can hear someone from Minnesota, from At least unajua kupronounce it.
Massachusetts. Massachusetts.
I mean, those. I mean, it gives you, it shows you that you're doing something big. And thanks to social media and new technologies, now the world is, I mean, the world now is within our tips. Yeah, sure.
Working with the legendary Walter Mong'are, kwako ili did it really mean anything? Like ama mlikuwa mnajuana kitambo? Labda wewe ni ule mtu ulikuwa unajua na kubwa.
Ah, mkubwa, I guess namjua, mi namjua kwa ananijua, like due to me I've been a fan of Ridiculous those days, man. From class, like I was an addict. Everyone in our family was an addict of the shows they used to do. It was an humbling experience that day. In fact, I came here, I didn't know. Like you're the one who called me. Then you coming here, I was like, damn, this is Walter. What up?
The legendary himself.
The legendary Nyambane Walter Mong'are himself. So like, what? Sasa unajua ushakuwa inaitwa celebrity star track.
Starstruck.
Yeah, sure. Like, boom. No, si sitaki kuonyesha, nataka kufeel tu, man. Man, I've been in the industry for a while. I've met with these guys. So chini ya maji tu najifanya man nayo. Aya, Walter nimekumeet meet, but not like, I mean, it was an honor. And then the platform. I mean, it's been an experience. To me, it was like he gave us the platform to, I mean, we knew nothing about it, but to learn within, it gave us a platform of which we were doing trial and errors till we made it. That was very humbling. If it was him, I could have kicked the now us, now this team within the first episode because we were not delivering and he was paying for it. So I'll have said that that guy is patient. I mean, I've learned a lot of things from him, from patience, mazee pressure. Like I remember those shows, like it's sort of things. Oh, mazee umejaa na pressure, you couldn't think, you couldn't do anything. Then you're like, Faraji, what a pressure, chill. I mean, ni equipment. Kaa haifanyi utadu. Like, we, hii show ni yako tunachoma na uko tu sawa hivi mazee.
Yeah, and then but then sometimes he was like, actually, there's one day actually, Walter Mong'are.
Yeah, like,
I think it was like episode 2, episode 3. And I was there, and the pressure is real. And as a director, I'm there, I'm like thinking, I have no room for mistakes.
Sure.
No mistakes, not even one. Not even one.
Yeah.
Then he actually pulled me aside and he told me, allow yourselves to make mistakes.
Sure.
And I looked at him like, no, what are you telling me? Whoa, wait, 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 na hii ni show yako. No, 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 no. And then he was like, I'm telling you, young man, allow yourselves to make mistake. That is how you learn.
Sure. Considering he's a brand, eh?
Wow. Wow.
Those brands that you don't joke with, like, I mean, people will have expected they out of a big team like the Elite.
Yes.
But man, he gave the young gentleman an opportunity. It was, I mean, it was a young, I could call it the youth because you're basically men and women.
Yeah.
So I really, it's quite humbling because
Yeah.
for him giving us that chance to do trial and errors for his show, for his brand, like his name.
Yeah. Yes.
Ile wase wakiona hiyo show ya Nyambane wana feel like, hey, mazee, huyu msee is a big name, but anallow aje hizo those small technical glitches.
Yeah. Yeah.
But I truly thank him for giving us that chance.
Wow.
And I mean, the growth, we've been going together. We've made us, I mean, the Nyambane's Kitchen is not even just a show itself. It created a family out of it.
It created a family, actually.
Out of it, a big family, loyalty within the family itself.
Yeah.
So for us, it has been like a dad to us. And then as we are like his siblings. Sasa umekuwa like the CEO of the show now. Hizo ma pressure zote like ilikuwa inakuwa too hard on you. Then, yeah. Si ni wale watu wetu tunasemanga, hiyo pressure inamnyorosha tu kwa akikuletea hapa chini, unapasi.
Wow. You take.
Yeah, sure.
If season 2, that's all about season 1. Season 2, we kama part of the crew ya season 1, season 2 inakam. Nini ungependa kuona kama changes coming into season 2? Ama what should the viewers look forward to?
Okay, I'll just tell the viewers what to expect in season 2. Season 2 is coming big and better.
Yeah.
We've learned from season 1. We've been taking into consideration your comments on what you want to be in the show, what don't you want to be in the show. And now we have a big team now to put all that into consideration. So expect the best show in Africa, I think so, because the team is trying its best to give now the audience the best show they can.
All right.
Because Nyambane's Kitchen is here to stay. It's here to feed you. It's your show. Like, for you as a viewer, whatever you watch, you normally watch the show from, just think of Nyambane's Kitchen as your own show. You can direct it from home. There's not even Faraji as a director to direct the show. Whatever you want on the show, we make it happen for you.
Yeah.
We've been giving you a chance to send us your videos on whatever you're doing, your beating skill.
Yeah.
Now we have ideas kibao.
Yes.
And then there are enormous, there are many people who are doing great things in the country.
Yeah.
You have that chance, opportunity to send us that show, and it will feed to our audience and it go viral.
Yes.
You don't ever know who's going to see the show.
All right.
I love considering the kind of show we're doing, a mature show, like this comedy redefined.
It's not just normal comedy that you used to be seeing. So Nyambane's Kitchen is, I mean, is the show to look out for.
Awesome. Thank you so much, Manze Hilary, for making time for this. Director's Cut hapa kwa The Chefs.
Shukran, man. Like, director mazee, I mean, it's the kitchen related, but chai, hata uji ama nini
Hapa hakuna chai, my friend. Hapa usinani wote wameenda nyumbani. Mtu hospitality.
Okay.
Thank you for coming on the show, man.
Hiyo ni PR, eh? Bro, thanks.
Baraka sana. Guys, this is what we do here at The Chefs and the Director's Cut. Now, we are still on the journey to get the views, rather, to get the views of every other chef who made Nyambane's Kitchen a success from episode 1 to episode 20. This is now episode 26 or 27, right? So keep it locked. Remember, we are cooking up season 2. It's coming up bigger and better. But then for now, if you haven't checked out Nyambane's Kitchen on social media, please go to YouTube, Nyambane's Kitchen, Facebook, Nyambane's Kitchen, Instagram, Nyambane's Kitchen. Get to watch all the other shows that have been there and at least get to know what Nyambane's Kitchen is all about as we prepare for season 2. See you baadaye.
Nyambane's Kitchen.